Muhimu kwangu na watoto wangu ambao mmewaona hao hapo. Hii ni nyumba yao. Tumetengeneza nyumba kama hizi ziko 6, lakini tumeanzia hapa kwa sababu hii iko karibia kuisha. Lakini kuna baadhi ya sehemu zingine nikiwa tayari pia nitawaiteni, mtakuja mtaona. Lakini hii ni ya kituo kimoja. Vituo vingine bado tunaendelea kutengeneza. Na tumefanya siku ya Krismasi kwa sababu siku ya Krismasi kila mtu yuko na familia yake nyumbani. Hawa hawana pa kwenda. Na kwenda kwao Mwenyezi Mungu amejalia leo waje kwenye sehemu yao. Ndio maana tumefanya chakula, tutakula na wao. Kuna michezo nimeweza kuwafungia hapo, na wenyewe wamekuwa na furaha kuweza kuona sehemu yao. Hii ni nyumba yao, sio yangu, yao. 100 tu ndio maximum. Kila kituo ni 100 100. Kila kituo unaona nyumba kama hii ni watoto 100 tu. Kwa hiyo kadri ya Mungu anavyonijalia naenda naongeza, naenda naongeza. Kwa sasa hivi nyumba zile tumepanga nyumba kama 3, lakini zile zetu kabisa tumenunua. Lakini pamoja na kuwa tumenunua lakini bado ni ndogo. Kwa hiyo mahitaji ni makubwa.
Na unasema familia ambazo ziko kwa hapa Dar, watoto yatima wako kila mkoa kwa hapa Tanzania. Mpango ukoje kwa watoto yatima wa mikoa mingine?
Si nilisema hata siku ile kwa miradi yayo. Kadri Mungu anavyonihifadhi nitazidi kwenda mpaka huko.
Pengine labda una mpango ambao unaufanya labda haujaweka wazi kwa watoto yatima wa mikoa mingine.
Nitafanya. Nitafanya. Yaani huo ni wajibu wangu. Siwezi kukimbia.
Kwa sasa hivi hakuna labda kuwashika mkono kwa namna moja ama nyingine ukiwa kwenye vituo vingine?
Tunawashika mkono. Kwa mfano kama juzi walitangaza wale Bongo 5 sisi. Tumeenda kupeleka msaada sisi. Tumepeleka magodoro, tumepeleka vitanda, tumepeleka vyakula, tumewanunulia nguo za sikukuu.
Kwenye daily routine yako unakutana na hawa watoto
Kila wiki. Kila Jumamosi. Lakini kila Jumamosi nawaita nyumbani kwangu. Sababu ni utaratibu tumejiwekea, tunakutana Jumamosi, tunasoma dua, tunakula pamoja, tunacheza nao kwangu, nyumbani kwangu.
wote 800.
Wote, wote.
Na ghorofa hili ambalo umeijenga ni ghorofa la floor ngapi? Na kwenye haya magorofa mengine sita ambayo mnajenga kama zamani. Na
Yote ni hivi. Yote ni hivi. Na hapo unaona hapo nyuma hapo. Hapo kuna puru yao inakuja kujengwa. Tulipopaki mabasi, yeah.
Na utaratibu wa kuwapata hao watoto ukoje?
Serikali wanatafuta wenyewe wanawapeleka kwenye vituo huko. Mimi sina kituo, sina. Kwa hiyo mtu anasema Saidi acha na kituo chake, mimi sina kituo. Ni mimi natafuta, itategemea Mungu ameniletea kiasi gani, lakini kadi wanavyokuja mimi nawachukua.
Nakuuliza hivyo kwa sababu ukipita kwenye mataa ya Ubungo pale na sehemu zingine, kuna watoto wanaosha magari, kuna watoto ambao ukiwaangalia hawana makazi. Pengine kuna utaratibu unafanya kama Saidi Lugumi,
Tumejaribu sisi kuwachukua wao kuwapeleka kwenye vituo, wanakimbia.
hawajazoea.
Hawajazoea.
Lakini pia ungeongelea kwamba issue sio kukutana nao tu, issue ya kuwasomesha, kupata kazi.
Hawa nawasomesha wote hao. Hawa kuna watu wanasoma international school hapa. Kabisa, ukiwauliza watakwambia. Kuna watu hapo wanasoma IST, kuna watu wanasoma hapa Alimuntazir, kuna watu hapo wanasoma DAS, na kuna watu wanasoma Baobab, na kuna wengine nimewapeleka Canada. Ndio
Unatumia vigezo gani kuwabadilishia shule hao?
uwezo wao wanavyosoma.
Kwa
Hili jambo ni mpaka uitwe. Kuna watu wengi wana uwezo mkubwa hapa brother, hawawezi kufanya hivi, hawajaitwa. Hili nimeitwa.
Gharama za magorofa sita na gharimu
Sasa hayo yangu. Hayo yangu. Hayo yangu hayo.
Changamoto kubwa kwenye kuwalea hawa watoto ni ipi? Kwa sababu tunaona upande mzuri kwamba wanasoma na nini.
Kuwaweka sawa. Unajua unajaribu kumfanyia, unajua hakuna jambo gumu kama kumfanyia transfer mwanadamu. Yeah. It's very hard. Kwa hiyo kuna wakati tunabishana kwenda kusoma, yeye ameshazoea mambo ya street, mimi namlazimisha aende akasome.
Kuna muda mwingine watoto wanahitaji kupata burudani, labda wasanii kuhudhuria, wanakuja wasanii hapa.
Wanacheza kabisa. Tena anawaleta nyumbani kwangu.
Wow, hiyo ni nzuri sana.
Kwangu kabisa.
Na hiyo inakuwa ni kwa muda gani kwenye mwaka?
Kwa mfano kama sasa hivi ili jambo tunalifanya leo ni kubwa. Isingekuwa hivyo ungewakuta wasanii hapa.
Na sio mara moja, wote tunawaita mara kwa mara.
Na masuala ya discipline pamoja na kuumwa, unadili nao vipi?
Unaona kuna ambulance imepaki na madaktari wanane, daktari kabisa wanane, na kuna maafisa ujamii, afisa.